Mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanatesa sana kabisa. Mapenzi yanaliza. Mapenzi yanaua. Mapenzi yanaweza kukufanya kuwa kama mwenda wazimu vile. Mapenzi ni jambo la hatari sana. Ni jambo ambalo linatakiwa liangaliwe kwa macho mawili. Naweza nikasema mapenzi ni kama yai. Unapolibeba basi liangalie, likidondoka si lako tena. Karibu sana. Mimi ni Dr. Love, ni Mr. Mengi aka Kisiki, ama unaweza kuniita daktari wa mapenzi. Leo tunaangazia mambo ambayo ukiyafanya ni zaidi ya limbwata. Watu wengi ama wasichana wengi ama wanawake wengi hupenda kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa lengo la kudhani kwamba wakawatulize wapenzi wao, wakawatulize waume zao huko, ili wapate kuwapenda na wapate kuwasikiliza. Kwangu mimi nasema si jambo jema sana, kwani mganga yeye siye aliyekuchagulia mpenzi. Mganga yeye siye aliyekuambia kaolewe. Uliolewa kwa hiari yako na ulimpenda yule aliyekuoa. Basi lazima ujue mapenzi ni kazi kuyalinda kama kazi nyingine. Mapenzi ni kama yai ambalo umelishika mkononi huku ukikimbia, hivyo likiteleza kudondoka utakuwa umepata hasara. Sasa leo nakufundisha daktari wako na kutibu katika jambo ambalo ukifanya mambo hayo ni zaidi ya limbwata. Yaani ukiyafanya mambo hayo kwa mpenzi wako, yaani ni zaidi ya kumloga, ni zaidi ya kwenda kwa mganga. Kutakuwa hakuna sababu yeyote ile ya kukupeleka wewe kwa mganga wa kienyeji ili kumtuliza mpenzi wako, bali yafanye mambo haya kwa uangalifu wa hali ya juu. Nadhani siku moja unaweza ukanambia, Mr. Mengi ama daktari wa mapenzi, umetibu ndoa yangu. Ni mambo gani basi hayo? Lazima tuyajue kwa pamoja ili tupate kujifunza na tuelewe dunia inapokwenda. Kuna mambo yapasao kama matano hivi. Siku zote ukiyafanya haya, basi utaona mabadiliko makubwa katika ndoa yako na utaona mabadiliko yaliyokuwa ya juu kabisa katika mapenzi yako. Tunaanza kuangalia sehemu kubwa ambayo wanawake ama wake zetu wanakosea ni pale ambapo anashindwa kumtumia mwanamume ipasavyo. Mwanamume ni kama mtoto mdogo hivi, na vivyo hivyo upande wa mwanamke pia ni kama mtoto mdogo hivi. Hivyo unapowalea unahitaji uwe na umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba malezi yako yanakwenda. Katika mambo matano hayo, tunaanza na jambo moja ambalo la kawaida kabisa, ambalo watu huliona ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo zito na kubwa sana katika mapenzi. Hiki ndicho kidonge chako cha kwanza ambacho nakumezesha, ndugu mpenzi msikilizaji, upate kumeza na kupona maradhi yako. Najua unampenda mpenzi wako. Basi tuchukulie mfano. Mpenzi wako anaitwa Juma, na wewe unaitwa Fatuma. Tuchukulie mifano hiyo miwili. Juma ametoka zake kazini sasa, anarudi nyumbani kwake kwa mpenzi wake Fatuma.
Anagonga hodi Juma kutaka mpenzi wake Fatuma ampokee. Hodi. Hodi. Karibu mume wangu. Safi, habari yako? Nzuri. Za kazi? Nzuri tu. Sijui za hapa. Hapa nashukuru sana mume wangu. Nimeshinda salama na kila kitu kiko sawa. Sijui wewe huko ulikotoka. Nilikotoka ni kuzuri. Basi karibu ndani mume wangu, nikutoe shaka kwamba mimi niko salama tu. Hofu ilikuwa juu yako, na kwa kuwa Mungu amekujalia umerudi nyumbani salama, niseme tu alhamdulillah. Asante sana, shukrani mke wangu. Hayo ni maneno ya mapokezi baina ya Juma na Fatuma. Juma alipogonga mlango na kuingia ndani, ndipo alipokutana na mpenzi wake Fatuma, mkewe. Fatuma alimpokea kwa maneno ya kumtoa hofu ya kuwa kwamba yeye ameshinda salama na angependa kujua atokako. Hili unaliona ni jambo la kawaida sana kabisa, lakini hili ni jambo zito kumpokea mumeo na kumtamkia maneno mazuri na kujua alikotoka ametokaje. Baada ya Juma sasa amekwisha rudi kutoka kazini, kitu gani unatakiwa umfanyie huyu Juma ili aongeze upendo zaidi na zaidi? Basi Juma ataingia ndani, atatoa viatu vyake na kuingia ndani. Ndipo wewe sasa Fatuma unahitajika uanze na Juma kwa maneno mazuri ya kumsaidia nini kifanyike baada ya yeye kufika nyumbani. Mume wangu karibu. Mume wangu samani, naomba nikutoe nguo ulizovaa kwanza, maana hizo nguo umevaa tangu asubuhi na saizi nadhani zitakuwa si nzuri sana, zina majasho. Basi naomba nianze kukutoa shati mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Haya, nifungue basi hivyo vifungo. Asante. Hivi vifungo naanza kufungua hiki cha juu hiki mpaka nimalize vifungo vyote hivi vya shati, alafu nikuvue singlendi mume wangu, alafu unapaswa kwenda kukoga sasa, nikuandalie maji, si ndivyo? Sawa mke wangu, nimekuelewa. Basi hapo ndipo Fatuma anaanza kutoa vifungo vya mumewe. Anafungua kifungo cha shati kimoja badala ya kingine mpaka anapomaliza. Baada ya hapo, Fatuma huyo huyo anachukua shati na kwenda kulitundika katika enga, wakati mume wake amekaa katika sofa ama kiti cha aina yoyote ile. Basi hapo ndipo unapotakiwa kwenda kumtoa singlendi mume wako, kwa sababu singlendi ile ameivaa wakati anakwenda kazini, na hivyo atakuwa na uchovu wa hali ya juu. Basi Fatuma huenda na kutoa singlendi ile pamoja na kutoa mkanda wa suruali ya mumewe. Mume wangu, hebu inuka kidogo basi nikutoe suruali yako. Sawa, nimekuelewa mke wangu. Naomba nitoe mkanda kwanza. Haya basi, inua mguu wa kulia mume wangu. Haya, asante. Haya, inua basi na mguu wa kushoto. Haya, asante. Asante sana mke wangu. Haya, naomba nikae basi mke wangu. Hapana, huwezi kukaa mume wangu. Cha kwanza nikutoe boksa yako basi, alafu nikupe taulo uvae ili mume wangu twende tukakoge, najua umechoka sana. Sawa, nimekuelewa. Basi naomba niende nikatenge maji kwanza ya kukoga, alafu ndipo nitakwambia twende tukakoge sote. Sawa mume wangu? Nimekuelewa mpenzi wangu, wala usijali, tuko pamoja. Nikuulize kitu mume wangu.
Niulize tu. Ungependa maji gani? Unapenda maji ya uvuguvugu ama ya ubaridi ama ya moto sana, ama unapenda maji ya aina gani ukoge kwa siku ya leo? Naomba nipate tu maji ya baridi ya kawaida tu. Nadhani nikikoga hayo yanatosha sana mke wangu. Usisumbuke, sitaki upate tabu sana. Sawa. Basi ngoja nikuandalie maji twende sote tukakoge. Leo nataka niende nikakukogeshe mume wangu. Najua umechoka, sitamani hata mikono yako itumike sana kujisugua, hivyo nahitaji nikukogeshe mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Hapo ndipo Fatuma anapoanza kutumia fursa nzuri ya ndoa yake. Fatuma anamtunza Juma kwa maneno mazuri. Hivyo Juma hupata mahaba anapotoka kazini kufika nyumbani na kuanza kupokelewa kwa taratibu zote. Jambo la kwanza hilo linalofuata sasa hapo ndilo jambo la kwenda kukoga. Tunaenda katika bafu la mwanamke anayejua kutunza mume wake. Hapo ndipo tunapokwenda kumtazama Fatuma kwa jinsi gani anamtunza Juma kwa mahaba na kuhakikisha kwamba penzi lake linadumu. Mume wangu, niambie mpenzi wangu. Tayari nimeshaweka maji na taulo ndo ilo vapo, na mimi ngoja nikabadilishe nguo ndani, nichukue kanga, nachukue na dodoki pale pamoja na sabuni, tuelekee bafuni mume wangu, sawa? Sawa, mimi nakusubiri hapa. Haya, twende mume wangu. Basi Fatuma humshika mume wake kiunoni na kuelekea bafuni kwa ajili ya kukoga. Haya ni mahaba yaliyoje kwa mke na mume. Ni mahaba ambayo huboresha mapenzi na huweka mapenzi katika usawa. Fatuma na Juma huingia bafuni na kuanza kukoga. Ndipo Fatuma huanza kumwelekeza mume wake na kumwonyesha mahaba wakiwa ndani ya bafu. Haya ndiyo mambo ya kufanyiwa mume, na vivyo hivyo haya ndiyo mambo ya kufanyiwa mke, ili atulie katika penzi lake na si kwenda kwa mganga. Basi tutazame Fatuma anafanya nini kwa Juma baada ya kuelekea bafuni. Mume wangu, naomba nitoe taulo yako ubaki kama ulivyo, na mimi nitoe kanga yangu hii nibaki kama nilivyo, tuanze kukoga. Sawa mke wangu, nimekuelewa sana. Mke wangu, unanipenda sana mimi. Nisipokupenda wewe, unadhani nitampenda nani? Hayupo wa kumpenda zaidi yako. Na unapokuwa mbali nami huwa najisikia vibaya sana. Najihisi kana kwamba ni kinda la kunguru ambalo mama yake na baba yake wamepigwa na manati, nalo lenyewe linalia na kuhangaika. Lakini mara tu anapotokea mtetezi ndipo hurudisha hali yake ya kawaida. Hivyo nami unapokuwa mbali mume wangu, nahisi kana kwamba ni kinda la kunguru linalokosa amani kwa wazazi wake kupigwa na manati na kufa na kubaki kuwa kama yatima vile. Hivyo mume wangu, nikiwa nawe nahisi dunia yote nimeibeba ndani ya ubongo wangu, nahisi dunia yote nimeibeba ndani ya kifua changu. Hivyo wewe ndiyo kila kitu changu na wewe ndiyo dunia yangu. Sawa mke wangu, nimekusikia. Nimekusikia na nakupenda sana. Lakini mke wangu, naomba kabla hatujakoga, naomba nianze kukukogesha mimi kwanza, kwa sababu umenionyesha mahaba ya hali ya juu sana. Hivyo sipaswi kuyapinga ulionionyesha, napaswa kuyapokea na kuyaheshimu. Hakuna shaka yeyote mume wangu, na kuruhusu uanze kunikogesha, nami nitamaliza, kwani wewe ndiyo baba nami ndiyo mama. Sina budi na siwezi kukupinga kwa lolote lile unalohitaji kwangu, ili mradi halimuuzi Mola wangu. Sawa mke wangu, naomba nichukue maji kwenye kopo na nianze kukumwagia katika kichwa chako. Hapo ndipo nitahisi kuwa wewe ni mke wangu halali nilojaliwa na Mungu, ambaye unanipa mahaba mazito ambayo sijawahi kupata. Juma anachukua kopo na kuchota maji na kuanza kumwagia mke wake. Wakati anamwagia mke wake, ndipo Fatuma hustuka kwa maji yale ya ubaridi. Aha, mume wangu, maji ya baridi haya unajua. Nilikwambia mimi napenda ya baridi. Sasa kama wewe unapenda ya moto, si ndio ungechukua ama ungechemsha? Hapana. Unajua kitu unachokipenda wewe na mimi pia nakipenda. Kwa hiyo napaswa kuyakubali maji ya baridi kwa kuwa wewe unayakubali. Basi sawa, naomba uyavumilie. Nikuongezee kopo la pili. Ndipo Juma anachukua maji na kumwagia kopo la pili ili mradi apate kushika sabuni na kuanza kumkogesha mkewe. Wakati Juma anamimina maji hayo, ndipo Fatuma huanza kushtuka kwa ubaridi wa maji. Mume wangu bwana, sasa maji hayo mbona unanimwagia hivyo kidogo kidogo? Maji unajua haya mume wangu, ya baridi haya yanasisimua. Usijali mke wangu, ukisisimuka mimi nipo kwa ajili yako, hakuna mwingine zaidi yangu. Ngoja nikukogeshe basi. Hapo Juma huchukua maji kopo la tatu na huanza kumwagia Fatuma na kumpaka sabuni mwili mzima wa Fatuma. Juma husukua mikono yake na chukua sabuni na kuanza kumpaka Fatuma kichwani mwake na kisha kuchukua sabuni hiyo kupeleka maeneo ya kifua cha mkewe na kuanza kumpaka sabuni maeneo hayo. Lakini Juma huzunguka mwili wa Fatuma wakati Fatuma amechuchumaa na kuja kumpaka sabuni mgongoni, kwa maana ya kumsugua mgongo pamoja na kifuani pamoja na kichwani. Haya ni mahaba ya hali ya juu sana ambayo Juma hufanya kwa mke wake na vivyo hivyo mkewe Fatuma hufanya kwa Juma. Basi Juma anamzunguka Fatuma kwa kumsugua mwili wake. Fatuma anaomba asuguliwe vizuri na polepole, kwani sabuni hiyo huteleza na kunukia. Mme wangu unasugua vizuri wewe. Ai, yaani wakati, hebu nisugue tena hapa mgongoni, maana wakati unanisugua na sabuni hiyo mgongoni hapa nilihisi kama acha tu. Unajua mimi nakupenda wewe Juma. Mke wangu, hebu tukoge kwanza bwana. Hilo mimi nalijua kabla sijaja kukuoa. Na sasa nimekuoa, najua tu kwamba unanipenda. Hilo usijali. Basi aya Juma, mume wangu, naomba nisugue basi na hapa kifuani. Kwa nini sasa unataka kunifugua na kifuani hiyo na sabuni basi? Haya, ngoja basi nikusugue. Sasa Juma mchokozi, sasa huko unakokwenda wapi sasa? Kwani mimi naenda wapi? Huko bwana hakutakiwi sabuni huko. Kunatakiwa nini sasa? We bwana, bana mimi sitaki. Haya bwana. Ushaanza sasa mambo yako hapa, tutakuwa tukoge hapa. Haya basi mimi ngoja niache. Basi Juma huendelea kumkogesha mkewe na kumkogesha tena na kumkogesha tena. Basi Juma anaanza kumpaka mkewe miguu sabuni, naanza kuchukua maji kopo lingine na kumwagia Fatuma katika mwili wake wote na kuanza kumwagia tena ili mradi sabuni ile ipate kuondoka. Ndipo Juma ameanza kumkogesha Fatuma kwa uzuri kabisa.
Ndugu mpenzi msikilizaji, hapa tupo katika hatua ya kwanza ya kuboresha penzi lako wewe na mkeo ama wewe na mpenzi wako. Hivyo unatakiwa ujue namna gani ya kumkogesha mpenzi wako. Jambo la kwenda kukoga pamoja ni jambo ambalo linaweza kuboresha penzi lako kuliko kwenda kumchukulia dawa kwa mganga na kumsagia na kumwekea katika chakula. Jambo hili huweka mapenzi kuwa karibu sana, na jambo hili huboresha sana mapenzi. Unaweza ukalichukulia ni jambo la kawaida sana, lakini ujaribu kuchukua ubongo wako na wake kuwa kitu kimoja kwa mahaba ya dhati. Hivyo hakuna sababu yoyote ile ya kwenda kwa mganga ili kumfanya mumeo akupende ama kumfanya mkeo akupende. Vinginevyo unatakiwa ufanye hivi ambavyo Dr. Love Mr. Mengi na kuelekeza nini cha kufanya. Basi tuendelee katika bafu letu la leo la Fatuma pamoja na Juma. Fatuma tayari amekwisha mwagiwa maji ya kukoga na ameshamaliza kukoga. Hivyo basi Juma anamwambia Fatuma hawezi kumfuta kwanza mpaka ahakikishe anamkogesha na yeye. Mume wangu, tayari mimi nimeshakoga na nahisi nimekoga vizuri na umenisugua kila sehemu, mgongoni, usoni, masikioni, kifuani, tumboni. Huku kwingine mimi sitaji bwana. Msikilizaji mwenyewe anapajua wapi. Mimi hala sitaji. Kote umenisugua na nafurahi sana kwa ulichonifanyia. Sasa mimi nataka nikukogeshe wewe sasa. Hapo ndipo utambue vizuri kwamba kunioa mimi hujakosea. Basi Fatuma huanza kuchukua kopo la maji kama ilivyo kawaida, naye umwambia Juma asimame wima kana kwamba ni mshumaa. Basi Juma amesimama akisikilizia maji yakimwagwa katika kichwa chake na kudondoka katika mwili mzima. Ndipo Fatuma amechukua kopo la kwanza na kumwagia Juma katika kichwa chake maji ambayo yatabubujika katika mwili wake mzima. Na Fatuma huchukua kopo la pili na kuanza kumwagia tena Juma ili mwili wake upate maji mwili mzima. Fatuma alipoamua kuchukua kopo la tatu, ndipo hapo ambapo akaanza kuchukua sabuni na kuanza kumsugua mpenzi wake Juma. Mume wangu, haya nyoka hivyo hivyo kama ulivyokaa, usigeuke kushoto wala kulia, kwa sababu nataka nianze kukusugua kwa sabuni nzuri hii niliyokununulia leo. Basi naomba nianze kwenye kichwa. Mke wangu, una mitego wewe. Unataka uanze kichwa gani sasa? Unajua Juma, mume wangu unazingua. Kwani wewe una vichwa vingapi? Mimi nina vichwa viwili. Umekuwa nyoka. Yaani mume wangu, mbona najua kichwa kimoja tu, kwani kingine kiko wapi? Na mimi siwezi kukuonesha. Kama utaweza kukitafuta mwenyewe sawa. Naomba kitafute kichwa hiko, lakini mimi nimekwambia nina vichwa viwili. Sawa. Mimi najua una kichwa kimoja. Kama una viwili, ngoja sasa nikusugue, afu najua kama kipo kingine mimi nitakipata tu. Basi Fatuma huchukua maji na sabuni kuanza kumkogesha Juma. Hapo ndipo Juma anaanza kusuguliwa katika mgongo. Fatuma anachukua vidole vyake na kuanza kumsugua masikioni mume wake, na ndipo anachukua sabuni na kumsugua kwenye masikio yake vizuri, na ndipo anachukua sabuni na kumsugua Juma katika kifua chake kwa mikono miwili. Ndipo Fatuma sasa anashuka katika kifua cha Juma huku akisugua kwa sabuni nzuri yenye kunukia na kuanza kufika maeneo ya tumbo lake.
Baada ya hapo sasa Fatuma anamsugua Juma vizuri na kuanza kwenda chini kutoka maeneo ya tumbo kwenda chini. Mke wangu, huko sasa unakwenda wapi? Mimi si bado nakitafuta hicho ulichosema una vichwa viwili kama nyoka wewe. Ndio nakitafuta sasa nacho chenyewe nikimwagia maji, kwani kiko wapi chenyewe? We bwana una mitihani tu. Mimi hata sijui. Utajua mwenyewe. Haya basi, hiyo sio kazi yako. Niache mimi nitafute mwenyewe ninavyotaka. Basi Fatuma humsugua Juma mwili wake wote na kufika na kukamata kile kichwa ambacho Juma alichokusudia kwamba Juma ana vichwa viwili, hivyo kimojawapo ndipo ambapo Fatuma anakisugua. Kama cha chini ama cha juu mimi sijui. Wewe mpenzi msikilizaji utakuwa unatambua hicho ni kichwa cha aina gani. Basi Juma anakogeshwa na mpenzi wake mkewe Fatuma na kuanza hatua hiyo ya mwanzo ya kukoga, ndipo ilipoishia. Hapo hali zote zimefanyika za kukogeshana wakiwa wawili na kukogeshana vizuri kwa kusuguana kwa wakati kabisa, na kila kitu kimekaa sawa kabisa. Hivyo Fatuma ameanza kuchukua taulo na kuanza kumfuta Juma mwili wake wote pale bafuni na kumweka katika wakati mzuri kabisa. Hapo ndipo Juma anafutwa kwa taulo nzuri, taulo kavu, na kuanza kuchukua taulo lile tena na nguo nzuri aliyoingia nayo Fatuma, maana alikwenda na kanga mbili. Basi Juma sasa huvishwa kanga na Fatuma. Na wakati huo Juma huchukua taulo na kuanza kumfuta mkewe baada ya kumkogesha vizuri, na hivyo wanaanza kuelekea huko wanapokwenda katika chumba cha kulala. Wa kisasa ama wazungu husema bedroom. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni hatua ya kwanza ambayo tumeona Fatuma na Juma jinsi gani wanatengeneza limbwata ya mahaba. Yaani si limbwata ya kwenda kwa mganga hii. Hii ni limbwata ambayo inatengeneza mapenzi ya dhati na kuonyesha kwamba nyinyi kweli mnapendana. Kwa kufanya hivi, hatua ya kwanza ya kukoga hii pamoja, hii ni hatua nzuri ambayo itakufanya mwenza wako awe karibu na wewe, kwa sababu hukuona na umfurahisha na mazungumzo huwa mazuri baina yenu. Sasa tunakwenda katika hatua ya pili. Wameshatoka kukoga, sasa wanaelekea bafuni baina ya Fatuma pamoja na mumewe Juma. Wanapotoka bafuni wanaelekea chumbani. Kumradhi, wametoka bafuni kukoga, wanaelekea sasa chumbani kwa ajili ya kuendelea kuvaa na kufanya mambo mengine ambayo wanahusika wao binafsi. Walipofika chumbani sasa, hatua inayofuata ni ile hatua ya kupaka mafuta mwili wao. Fatuma kama ilivyo kawaida ni mwanamke makini sana ambaye anatambua kitu gani ambacho kimemfanya aolewe na Juma. Hivyo basi Fatuma amekwenda mpaka chumbani pale katika bedroom yake, ndipo Fatuma akachukua losheni ya kiume na kuanza kuweka katika mikono yake na kumuita mumewe Juma aje ampake mafuta hayo. Mume wangu, mke wangu, niambie. Nakuomba uje hapa nikupake mafuta mpenzi wangu, kwa kuwa nakupenda sana na naomba uje nikupake mafuta. Umetoka kukoga, mume wangu, najua umechoka, uchovu wa kazi na nini, basi naomba nikupake mafuta. Aya, hamna shida, ngoja nisogee. Aya, mi nataka nianze kichwani huku. Aya, wewe paka tu vichwa vyote, mimi sijui wewe unataka kupaka nini, maana unashikilia kwanza kichwani tu, kwa nini usianze na miguuni? We bwana wewe una matatizo wewe, unajua Juma.
Sasa kwani mimi kuanza kichwani? Haya basi acha, mimi sitaki kuanza kichwani basi. Naanza miguuni. Kwa nikianza miguuni nikipanda juu siwezi kukutana na kichwa cha aina yoyote. Hapana. Sijui kikutana kikikugonga utajua mwenyewe, mimi sihusiki. Kwani unamjua nyoka wa vichwa viwili? Ana sumu, na sumu yake ni hatari. Haya bwana, kama sumu yake ni hatari. Basi hapo mpenzi msikilizaji, Fatuma huanza kumpaka mafuta Juma vizuri katika mwili wake wote kama ilivyo kawaida, huku wakizungumza maneno mazuri ya mahaba ambayo yanawajenga katika mapenzi yao. Fatuma anapomaliza kumpaka Juma mafuta yale, ndipo Fatuma sasa amechukua mafuta yake ya kike na kumwomba Juma ampake. Mke wangu, sasa ni zamu yangu. Naona mwanzo ulinipaka vizuri mafuta, sasa najisikia faraja kwa kuwa nimekoga na uchovu wa kazini, sasa najisikia niko vizuri kabisa. Naomba nianze kukupaka ninapopataka mimi, kwa sababu kiukweli kabisa umenipaka mafuta na sijakuzuia sehemu yoyote ile. Hivyo nami nakuomba uniruhusu nikupake ninavyojisikia. Mke, nashindwa hata kusema. Mume wangu, mimi nakuruhusu fanya chochote kile katika kunipaka mafuta mkeo, kwani nami natamani ninukie kama ambavyo wewe unanukia. Sasa basi sina namna yoyote ile ya kukupinga ama kufanya chochote, ila mimi natamani tu unipake mafuta vizuri, kwani mikono yako kwangu mimi ni kama sumaku vile ama shoti ya umeme. Unaponipaka basi hushtushwa na mwili huwa nashindwa kujizuia. Sawa, nimekuelewa, lakini naomba nianze kufanya shughuli yangu ya kukupaka mafuta, ili mradi tu tulimalize zoezi la mafuta. Ama wewe unasemaje? Sawa. Okay, ngoja nianze kuchukua mafuta hayo na nianze kukupaka vizuri kabisa. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, hapo Juma sasa anachukua mafuta na kwa ajili ya kumpaka mkewe vizuri kabisa katika mwili wake baada ya kukoga. Kumbuka hapo wapo katika bedroom. Fatuma alimpokea mumewe kutoka kazini, alifanya vyote vilivyohitajika na sasa ameshakoga, yuko chumbani, naye Fatuma anapakwa mafuta. Hizi ni hatua ambazo zitakuwezesha kuboresha penzi lako, ni zaidi ya limbwata. Ni hatua moja ambayo nzuri kuichukua na kuifanyia kazi, kwa sababu ndoa yako itaimarika. Mke wangu, naomba nikupake sasa. Mi naomba nianze na mgongoni. Sawa, nipake basi. Anzia huku basi shingoni huku. Shapaka huku shingoni, uje kuna mgongoni mume wangu, sawa? Haya, ngoja nianze sasa. Hapo ndio naanza sasa. Nianze na humu makopani eh? Humu bwana makopani unanichekesha bwana Juma. Bwana mimi habari ya kupakana mafuta kwenye makwapa mimi sitaki. Juma. Mume wangu jamani, mafuta gani hayo tena? Mafuta unapaka na wewe unapaka kwenye makwapa, mimi sitaki. Kwani mimi mbona sijakupaka humu? Unatekenya sasa. Basi sasa nishamaliza, ngoja nipake basi sehemu zingine. Haya, kwa huko huko sehemu zingine sawa, lakini humu kwenye makwapa humu, yaani ukiingiza mikono yako afu na wewe mikono yako na kama ina sumaku. Yaani kigusa humu unakuwa nasisimka kweli kweli, sijui kwa nini. Hapana, ni mahaba tu uliokuwa nayo mke wangu, na ndio maana unahisi mikono yangu ni kama sumaku, kwa kuwa unanipenda kweli kweli, nami nakupenda. Basi ngoja nimalize kukupaka vizuri, ili mradi tu twende tukalale mke wangu, ama unasemaje? Sawa. Haya, nimalizie basi, maana usiku naingia huo. Hapo ndipo Juma sasa huchukua mafuta na kumpaka mwili mzima mkewe. Juma hupaka mafuta katika sehemu zote za mwili, na zile sehemu zote ambazo mwili zinatakiwa yapite mafuta ya kupakwa, basi Juma hupitisha kwa mke wake. Hii ni hatua nzuri kabisa. Juma tayari amemaliza kumpaka mafuta mkewe. Hiyo ni hatua iliyofuata baada ya kutoka bafuni na kukoga. Ndugu mpenzi msikilizaji, naomba tuelewane vizuri hapa. Hizi ni hatua ambazo ukizifanya utaboresha ndoa yako. Ni hatua ambazo ukizifanya ndoa yako itaimarika. Ni hatua ambazo ukizifanya utaongeza mahaba kwa mke wako ama mumeo. Hapa tunazungumzia pande zote, ni pande ya mwanamke na mwanamume. Hivyo fanya vitu hivi, ndivyo ambavyo vitawezesha kukuza mapenzi yako na kuimarisha mapenzi yako, na si vinginevyo. Si kwenda kwa mganga kuchukua dawa na kumwekea mumeo ama mkeo katika chakula. Hilo sio jambo la msingi. Kuwa karibu na mumeo, kuwa karibu na mkeo. Mungu atakubariki. Tunakwenda katika hatua inayofuatia, hatua ambayo nzuri sana. Hii ni hatua ya tatu takribani. Tunakwenda kuangalia hatua ya tatu. Ni hatua ambayo ya kupaka body spray au perfume ama mafuta mazuri ya kunukia. Hii ni hatua nzuri sana, hatua ambayo inaweza kuimarisha mapenzi yako na kuweka katika ubora wa hali ya juu kabisa. Basi Fatuma na Juma, kama ilivyo kawaida, Fatuma ameanza kuchukua perfume na kumpulizia mume wake. Hapo ndipo Fatuma anaanza kumpulizia Juma body spray vizuri kabisa katika mwili wake wote. Wakati huo Juma amevaa bukta nyepesi kabisa, yani boxer ambayo ya kulalia. Na wakati huo Fatuma amevaa ile wanasema nguo za kulalia. Amevaa nguo ya kulalia nzuri kabisa ambayo inaonyesha maumbile yake kwa mumewe na si nje, wako ndani katika chumba chao cha kulala. Hivyo Juma hupuliza perfume pia kwa mkewe na tayari kujiandaa kwa ajili ya kwenda huko, kwenda katika kitanda chao. Basi mambo ndiyo kama hayo ambayo yanaimarisha upendo. Basi hapo ndipo Juma tayari amekamilisha kumpaka perfume mkewe, kumpulizia, na mkewe vivyo hivyo amekamilisha kumpaka mumewe. Hatua inayofuata sasa, wanakwenda kula chakula. Ni wakati sasa wa kwenda kula chakula baada ya kukoga. Hapo ndipo Juma na mkewe Fatuma wanakwenda katika chakula. Ndugu mpenzi msikilizaji, kabla sijakupa maelezo ya kwenda kwenye chakula, nijaribu kukwambia jambo moja tu. Hapa nimetoa mfano wa jina la Fatuma na Juma ili tupate kujifunza kwamba kitu gani tunatakiwa tufanye katika maisha ya kuboresha mapenzi yetu ili yaimarike zaidi. Kwa kufanya hivi itatuwezesha kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba penzi letu linadumu na kufikia mahara pazuri sana. Sasa hapa ndipo mambo yanapoanza. Fatuma na Juma wanaelekea katika dining room. Hii ni familia ambayo wameoana hivi karibuni, bado hawajapata watoto, lakini haijalishi kwamba una mtoto ama hauna. Hivi vitu unatakiwa uvifanye vizuri kabisa kwa mumeo, kwani kuvifanya hivi vitakuboresha penzi lako na hautakuwa na sababu ya kuenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta limbwata. Hivyo limbwata unalo mwenyewe na uchawi unao mwenyewe. Hivyo mjenga nyumba ndiye mbomoa nyumba. Wewe ndiye utakayebomoa nyumba yako na wewe ndiye utakayojenga nyumba yako.
Tuangalie hatua inayofuata. Juma na Fatuma wanafanya kitu gani katika kuboresha penzi lao? Imefika wakati wa kula sasa. Mume wangu, karibu, karibu tule mume wangu. Leo nimekupikia mtoli, ndizi. Hizi ndizi nimekupikia na nyama ya kuku, na nimekutengenezea juisi, nimekuwekea apple. Najua ni mpenzi sana wa matunda mume wangu. Kweli ninapenda sana. Lakini mtoli wa leo naona nazi umezidisha. Umekuwa mtamu kweli kweli. Asante, nashukuru. Nashukuru sana kwa kweli, kwa sababu umenifanyia kitu ambacho si kawaida na nimefurahishwa sana katika kile ambacho umenifanyia leo. Na nahisi mwili wangu kana kwamba nimezaliwa upya. Yaani mwili mwepesi, hauna shida yoyote. Sawa mume wangu. Mimi ni wajibu wangu kukufanyia yote yale ambayo niliyafanya juu yako ili kuhakikisha kwamba moyo wako umetulizana na kuwa tulivu juu yangu. Na natamani raha zote hizi unazonipa nisishare na mtu mwingine yeyote. Na vivyo hivyo nami nakuahidi raha zote ninazokupa basi siwezi share kwa mwingine. Asante mume wangu, karibu tule. Sawa mke wangu, umenikaribisha nile, lakini siwezi kumega leo. Nahitaji tonge la kwanza ama chakula cha kwanza nilishwe na wewe, kwani ukifanya hivyo nitajisikia faraja sana. Kabla haujasema hilo, mimi nalitambua kwamba mdomo wako ndio mdomo wangu, kinywa chako ndio kinywa changu, kauli yako ndio kauli yangu, ubavu wako ndio ubavu wangu, mawazo yako ndio mawazo yangu. Usijali, ngoja nichukue nyama niweke mdomoni mwangu, nichukue mtoli niweke mdomoni mwangu, kisha nikupe mume wangu kupitia mdomo wako. Ndugu mpenzi msikilizaji, hapa Fatuma anaanza kuonyesha maunyama ya mahaba juu ya mumewe. Anachukua chakula kuweka mdomoni na kumlisha Juma kama ndege vile. Juma naye hupokea chakula hicho. Asante mke wangu. Asante kwa chakula cha awali kunipa kutumia mdomo wako. Baada ya kukila hiki, sasa naweza kutumia kijiko ama mkono kula, kwani cha kwanza kilichofungua tumbo langu ni chakula cha mahaba ambacho kitakwenda kutengeneza moyo wangu na kuwa tulivu na kutotamani mtu mwingine yeyote. Asante sana Fatuma, nakupenda na naomba tufe tuzikane. Usijali mume wangu, katika hilo Mungu hutikia dua zetu. Naomba nitangulie mimi kufa kabla yako, kwa sababu utakapokufa wewe nitahisi dunia imeporomoka, nitahisi dunia imepata mvua kubwa sana, nitahisi dunia ipo katika wakati mgumu, na sidhani kama nitaweza pata raha kama ambazo wewe unanipa. Hivyo naomba nitangulie mimi. Hapana mke wangu, mimi naona nitangulie mimi kufa, kwa maana ukitangulia wewe ninaweza nikawa chizi ama nikavua nguo zote na kutembea barabarani, kwani mahaba unayonipa ni mazito na makubwa sana. Asante mume wangu, tuendelee na chakula. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ambavyo tunasikia hapo, hapo ndipo wapenzi wawili wanakula, wanaopendana kweli kweli, wanakula na maneno mazuri, wanakula kwa mambo, wanapeana mahaba katika chakula. Hii ndiyo dawa, na hii ndiyo dawa sahihi ya kufanya kwa mkeo ama mumeo, na sio kwenda kwa mganga na kuomba sana. Usifanye hivyo, jitahidi sana, tumia njia hizi ambazo mimi Dr. Love nakupa wewe ili zikupe mafanikio makubwa kwa ajili ya kuimarisha ndoa yako. Penzi lako liwe imara sana, na isije ikatokea mkeo ukamuuzi, na isije ikatokea mumeo ukamuuzi. Karibu tuangalie sehemu ya mwisho, na hii ndiyo sehemu ambayo itafunga dimba letu la leo la mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Mambo hayo yawe ni zaidi ya limbwata.
Haya ukiyafanya ndiyo yatakupa uimara wa penzi lako. Wakati umefika sasa, Juma na Fatuma wanaelekea kulala katika bedroom na kwenda kulala vizuri kabisa katika bedroom yao ili mambo mengine yaendelee. Asante. Fatuma amemaliza kula chakula pamoja na mmewe, ndipo Fatuma anachukua vyombo sasa na kuvipeleka katika jiko kwa ajili la kuviosha. Ameviacha huko, ataosha kesho. Tayari amechukua sabuni na maji kwa ajili ya kumnawisha mumewe mikono yake na kisha kunawa na yeye. Tayari sasa wameshiba, wanaelekea kulala na kwenda huko katika bedroom yao, yani chumba chao cha kulala. Fatuma anakwenda zake kulala sasa na mumewe. Fatuma amemshika mumewe mkono na kuelekea chumbani katika bedroom kwa ajili ya kulala. Hapo ndipo mahaba moto moto yanapoanza. Mahaba haya yameanzia katika kupokewa kule. Mahaba haya yametoka kwenda kukoga. Mahaba haya yamekwenda chumbani kupakana mafuta. Mahaba haya yamekwenda katika kula. Mahaba haya sasa yanaelekea katika bedroom. Penzi msikilizaji, nikwambie jambo moja tu. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, hii ni Mengi Simulizi. Mengi Simulizi, na mwana simulizi wako ni mimi Mr. Mengi, na mtunzi wa stori hizi za love kwa ajili ya kuimarisha penzi lako ni mimi Mr. Mengi. Na kuomba tufanye jambo moja la msingi tu. Click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini ukiachana na hivyo, naomba namba yangu ya WhatsApp nikupatie mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu ni namba 0712 1769 10. Hii ni namba yangu ya WhatsApp. 0712 1769 10. Na Instagram utanipata kwa jina la Mengi ama Mr. Mengi, daktari wa mapenzi. Nadhani utapata hivyo, hakuna shaka. Na grupu langu la WhatsApp ni Mr. Mengi, daktari wa mapenzi. Karibu sana, karibu sana. Basi wanaelekea kulala hawa Fatuma pamoja na mpenzi wake Juma. Ndugu mpenzi msikilizaji, haya ni mambo muhimu sana ya kuzingatia kwa ajili ya kujifunza vizuri ili upate mambo ya msingi, upate kujua vitu ambavyo vitakuwezesha katika kuboresha penzi lako, upate vitu ambavyo muhimu sana katika penzi lako. Wanakwenda kulala sasa. Mume wangu, naomba uje kulala basi. Haya, nakuja mpenzi wangu. Mume wangu, naomba nikwambie kitu tu. Nikikwambia sijui utakubali. Kwako wewe sioni cha kupinga, ila nikiwa na uwezo nacho nitakitekeleza haraka sana, ila nikiwa sina uwezo nacho tutakivumilia na kukipambania. Basi ngoja nikwambie kitu. Mimi kuna kitu nataka nikupe usiku huu, na hiyo zawadi ambayo nataka nikupe, unatakiwa usogee kwanza upande wangu huku nilipolala, halafu naomba mkono wako wa kulia, huo mkono wako wa kulia huu unipe mimi niushike, niupeleke sehemu ambayo mimi nataka, sehemu ya mwili wangu, ili unikune sehemu hiyo, kwa maana sehemu hiyo mimi najihisi vibaya kidogo, nawashwa, nahisi kuna vibakteria kama vinaniwasha hivi. Hivyo natamani mkono huo niupeleke mimi mwenyewe ninapopataka. Mke wangu, mbona unanitega sasa? Mkono huu unataka upeleke wapi? Unataka kwenda kuukata tena? Hapana, mke wangu. Kwani unataka kufanya nini? Nikwambie jambo moja tu mume wangu. Siku zote ukimwona mtu anaramba sahani, ujue sahani hiyo Amekula peke yake, huyo mtu ndiyo hutumia kuilamba sahani hiyo. Lakini sahani ambayo inatumiwa na kila mtu, si jambo jema kuilamba sahani hiyo. Nadhani utakuwa umenielewa. Mke wangu unaniweka njia panda. Umeniambia sahani inayolambwa ni ile sahani ambayo mtu hutumia peke yake. Kwa hiyo sahani ambayo hutumiwa na watu wengi hailambwi. Unamaanisha nini? Mimi nadhani kuna kitu namaanisha mimi nakijua na wewe unakijua, lakini sidhani kama mpenzi msikilizaji atakuwa amenipata vizuri, lakini na imani pia amenielewa. Hivyo nahitaji ulambe sahani hiyo ambayo uliitumia peke yako katika kula. Kama unaona sahani hiyo uitumiagi peke yako, basi usiilambe. Mke wangu, nikwambie jambo moja tu. Sijawahi kutumia sahani na kushare na mtu mwingine, ila sahani zote ambazo mimi nimetumia nikiwa peke yangu na wewe. Kama hizo sahani tunatumia watu wawili, basi mimi niko tayari kufanya hivyo. Naomba nikujulishe ni sahani ya aina gani. Hiyo sahani si ya udongo na wala si ya bati, ila ni sahani ambayo ya peke yake, sahani ambayo rahini, sahani ambayo ina ubora wa hali ya juu, sahani ambayo ukilamba wapata hamu kubwa ya dunia, sahani ambayo ina mahaba ndani yake, sahani ambayo ni tunu na nuru katika maisha yako. Na kuomba uilambe sahani hiyo. Mke wangu, nitambulishe basi sahani hiyo ni ipi? Au niwaulize wapenzi wasikilizaji wanitajie sahani gani hiyo? Wapenzi wasikilizaji, kabla hatujaanza kulala, naomba mtutajie sahani hiyo ni sahani gani, ili mradi kesho tunapokutana pamoja kuendeleza na simulizi zetu, basi tujue sahani hiyo ni ipi na Bwana Juma aanze kuilamba. Asante ndugu mpenzi msikilizaji, ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki ama Dr. Love. Karibu sana katika chaneli yangu. Nadhani leo tumeangalia sehemu nzuri kabisa ya mambo ambayo ukiyafanya ni zaidi ya limbwata. Nadhani kitu kinachofuata katika kulala hapa ndipo ambapo Fatuma amemwomba Bwana Juma alambe sahani hiyo ambayo anaitumia peke yake. Basi tutaona katika sehemu inayofuata ya simulizi yetu hii ambayo Bwana Juma ataanza kuilamba sahani hiyo tusioijua. Naomba ututajie wewe mpenzi msikilizaji ni sahani gani, basi ili tuone anapolamba sahani hiyo ambayo yeye anaitumia akiwa peke yake, nini kitafuata ili kuboresha na kuimarisha mapenzi moto moto. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.